Karibu kwenye Swahili Dishes Podcast.
Karibu kwenye Swahili Dishes Podcast.
Mimi naitwa Faiza na tulisema new year, new gear, you stress us, we disappear, we are here, we are there, we are everywhere.
Mimi naitwa Mkamburi na tulisema new year, new gear. You stress us, we disappear. We are here, we are there, we are everywhere.
Mambo Mkamburi? Si mng'ara jamani.
Freshi, niko very
Nakwambia unawiri mahips yale.
Maipsi gani?
Kasema Mkamburi ana mazuri.
Nenda zako huko, nenda zako Mi niko very Idi.
Hebu tuambie vipi hali? Ulikuwa wapi Idi? Nilikutumia text nkambe huku nijibu.
Nenda zako.
Haka Mungu
Ngoja maswahiba, let me tell you, hakuna yani Faiza. Yani
Nilikutumia text, ulilalamika ukasema oh, hata Idi huko nitumia sijui.
okay, ulituma wapi? Namba gani?
Kuna ile namba yako sijui ya Airtel.
We nikome, mmoja hata siko Airtel. Sina tena, sina namba Airtel.
Ngoja 074 074 mwanangu.
Sina namba Airtel, sina namba 074.
Unayo, ushai kunipigia nayo. Angalia. Hey, conman, con woman.
074, na namba nyingi.
Oda.
So tumia tu main line yangu ni hii hii 21 21.
Hakupata message. Sasa mimi nilikuwa natumia line yangu nyingine ambayo ndio ilikuwa na credit. Sasa ningefanya nini? Na wewe umeseviwa pale na ile namba ya watapeli ile ya
Haya. Ile ya 46 sijui nini nini. Nenda zako huko. Anyway, ile ilikuwa vipi?
Alhamdulillah, alhamdulillah, kwa nyesha kweli.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Hata ukasema mwachinja alafu sijui mtoke mwende Makadara, hakuna cha Makadara mwanangu.
Kulikuwa kuna mastarehe hayo.
Kumwonyesha, yani kulinyesha ile ya kuna floods.
Ilikuwa serious mvua.
Yani kila mahali, yani hata kuna wajua Mombasa kuna drainage. Ukinyesha ndo hivyo swimming pool.
Fanyeni jambo jamani, fanyeni jambo, muandike mapetition, mseme mjengewe huko ma drainage.
So ikawa hivi. Itabidi sijui ni MCA, nianze polepole ni MCA wa Diani, si ndio?
Anza, anza, anza. Huyo MCA wewe wamjua mwanzo MCA wewe wa Nyali?
Wana ni Nyali ama Diani?
Wewe ishi Nyali wewe. Oh, Diani, sorry, usikia Nyali.
Nasema Diani. Ukunda kule.
Kasema mshahama.
Halo, basi kule nyumba moja, makao tofauti baba.
Muntoka Kwale.
Pande hii South Coast, mainland, North Coast.
Kule kwengine.
Hivyo.
Haya. I get you, I get you, my sister.
Haya, tupe story sasa.
Haya, tuingie kwenye Darubini Duniani.
Darubini duniani.
So leo darubini yetu inatupeleka South Africa.
South.
Tunaingia South leo na kuna clip ambayo imekuwa ikifanya rounds online. Sasa huyu mdada aliingia akapata mwanamume wake anamchiti. So sijui kama ni pale nyumbani alimpata ama alipewa fununu kwamba huyu mkaka anachiti ama alimfuatilia mpaka pale ambapo alikuwa anamchiti. I don't know, kwa sababu video tu kuna mtu alirecord. So sijui kama ni yule mhusika mkuu,
Labda hata ni rafiki alimrekodi akaipost.
lakini dada alifika pale wenyewe, alafu unajua ameonekana amecharaza. Yaani yuko tu, unajua zile ma outfit ni kama umetoka kuambiwa tu sasa hivi Faiza.
Oh, yani ukasirika, mtafurwa tafurwa.
Jacob yuko sehemu fulani. Unasema, ngoja ni atanijua huyo Jacob.
Jacob.
Ukafunga kileso chako mbio.
Ukaenda.
Ukaenda. Akafika akachukua jiwe. Bonge la jiwe mwenyewe mpaka pale TX Prado yake, ilikuwa ni Prado. Dada nda vunja dirisha windscreen, vunja ma side mirror, toboa matairi, andika andika, shout kama mwendo wazimu.
Kila
Mwanamume yuko tu kule ndani.
Wacha.
Amesimama tu yamcheki tu pale kwa mlango. Sasa yeye no, alikuwa peke yake.
Alikuwa na mwenzake kule ndani ama alikuwa peke yake? Oh,
Dada akajua basi it's not over until the fat lady sings. Akaingia mpaka kule kwenye nyumba. Kenda akavunja TV.
Yule mwanaume yuko pale ndani.
Yuko pale tu anamcheki. Akachukua, kulikuwa na maglasi pale. Ra! Unajua ile unatoa glasi kutoka hapa mpaka kule na mkono.
Kavuruga vuruga kila mahali. Kama movie vile.
Chini. Ile TV pia nayo ikashikwa, angusha. Sasa hivi anaongea tu kisauzi sijui la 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 la, hai wena na mene na yo batong haibo la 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 la.
Yani uliza hai wena. Umuntu. Batong wena.
Alafu akaangalia lile gari akajua bado I'm not even done with this car.
Hajamaliza.
Sijalimaliza vizuri. Sasa kile kioo cha nyuma kile cha gari, ndaa jiwe lingine.
Basi alimaliza, alifanya damage huyo.
Aka make sure amevunja vioo vyote vya gari. Alafu sasa clip ikakatikia pale. So mwanamume alitoka akawa anamuuliza wafanya nini sasa, wafanya nini? Yeye sasa ikakuwa kama confrontation, lakini haikuendelea past hapo.
Kweli?
Sasa mimi kucheki vile nikasema mambo gani ya kishamba. Have you ever fought for a man kiasi hicho uambiwe Mwambie Jacobu, jamani tumemuona.
Lakini wewe hiyo kiasi hicho. Jamani mwenzenu nilikuwa mjinga mwenyewe, hata gari halikuwa hana. Hana gari mwanangu.
Hiyo haumo hapo.
Hata mkokoteni alikuwa hana, nikaenda kuvunja ile.
Lakini alikuwa na mbele na nyuma.
Mwenyewe hata kibed sita hata kina coffee table. Na haya maglasi nayapitisha nayo pia hakuna.
Mbele na nyuma. Alikuwa na mbele na nyuma.
Mbele na nyuma, yani nini hela?
Ukiulizwa alikuwa sasa wewe umesema hana coffee table.
Ana, si mimi nakwambia, wewe kishakwambia hivyo si kishakwambia hivyo wewe jaza mwenyewe.
Unasema hana coffee table, hana gari, hana mkokoteni, hana mbele wala nyuma. Hana nothing.
Nafurusha wapi? Mitungi ya maji ama? Naanza wapi?
Hana nothing.
Ana. Sasa nikasema da, next time itabidi sasa nimetafuta watu ambao wana vitu.
Jamani.
Ndio zile hasira zikianza ndo vuruga vuruga, yani ujulikane wewe mwanamke vizuri.
Unamwaga. Mimi naona tu leo ni ushamba. Kusema kweli naona ni ushamba. Maanake utavunja vingapi basi?
Wewe ngoja nikwambie.
Utavunja vingapi?
Sasa hiyo wajua akili haifikirii vizuri. Sasa hiyo una hasira. Na mtu akikwambia kitu, watu hasira zao tofauti, level zao. Kuna wale utawaambia watakaa chini. Kwanza watapanga ile revenge ya kisawasawa. Yule mwanaume hata by the time yomalizana na yule mwanaume maombi pia amefanya kwa sababu hajaamini vile yule mwanamke amemfanyizia. Kuna wale akiambiwa already ndo kama huyo mdada wenu wa Sauzi, mbio vuruga vuruga, hasira zishie pale pale, maisha yaendelee. Ikizidi utapata amerudiana.
Sasa si ndio hivyo ndo nasema ni upuzi.
Sasa hasira tofauti, kwa sababu mwisho kama hujalifikiria vizuri, alafu mkwenda ukavuruga vuruga, alafu mwisho oh baby this baby that, msharudiana. Sasa alafu
Mimi I won't be shocked tukipekua pekua utasikia, you know that day he had just been cheating on me and I was pissed. Like tulimaliza, tulisort, tukaregeleana.
hivyo kabisa, hivyo ndo usema Au rudiana. Kwanza South Africa.
Kupigana swati ni mwisho wa kuachana.
Ndo hivyo.
Kuachana kwenye social sio kuachana kikweli kweli.
Rado lile lisha.
Penzi bado lipo, ilikuwa tu ni hasira ya msimu. Sasa ndio ukavunja alafu
Alafu wajua, sijui kama nchi za Afrika huwa ziko hivyo, lakini mahali kama majuu mtu aweza kuitia polisi.
utaitwa polisi wewe, utafungwa kwa sababu ya hasira yako ya kishoga.
Utafungwa, eh? Hiyo ni vandalism. Uenda ukavuruga vuruga mpaka kwenye nyumba ya mtu.
Umevunja property za mtu, unafungwa kabisa. Hapa Afrika
Unafungwa miaka kadhaa ama miezi kadhaa. Hapa Afrika sijui.
tu kupigwa. Maybe mwanamume atachemka pia na akuangushie makumbo kadhaa, alafu yaishe.
Ikizidi kama kukupeleka mahali kuchukulia hatua, ataenda kwa chief, mtasolve.
Atena hafiki. Hafiki. Afrika atakunyanyua tu, wewe, wewe, wewe unafanya nini?
Mtafika kwa chief. Ama wapigane kisha watu hawatetei.
Nda, nda, nda. Alafu sasa mwanze kupigana, alafu baadaye hasira zikiisha, you know how the story ends. So mimi niliona ni kitu cha kishamba, na personally I never advocate for it, honestly. Hata kama sijui umefanya nini ama nini, jiulize mara mbili mbili ukitokea hivi kwenye room kesho baada ya kulumbana, umetokea sasa pengine even years from now, watu watajua utakuwa una describe vipi yule mwendo azimu.
Ni kweli. Pia yaweza Kwa sababu hiyo video tena itakuwa kuna video watu walifanya vitu 5-10 years ago bado ziko online. Bado watu wanazishare, wana resurface, inakuwa story mpya.
Sasa hiyo ndo zina resurface. So jifikiririe mara mbili mbili before uamue kujiaibisha hivyo, ujiulize, is this worth it ama in the next even 3 months ama 1 month ama 1 week.
Ushasikia? Ndio hivyo. Ni kweli. Hata 3 months, ngoja wacha nikwambie. Baada ya masaa mawili tu ushaanza kuregret.
So niliona tu ni upupu ule.
Sasa.
Haya, tuingie kwenye mada.
Ehe.
Kwa hiyo leo hii tuna discuss masuala ya kitchen party etiquette, na usikose kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii.
Woo!
Tunapatikana all social media handles ni Swahili Dishes Podcast pale kwenye Facebook, pale kwenye TikTok, pale kwenye Spotify, AfriPods pia tuko, na wapi Instagram pia tuko.
Kabisa. Ehe. Instagram.
Alafu hapa kwenye YouTube kama una watch, please share, like the video, alafu tuende wote sawa. Na pia comment yako ukiachia pale kwenye comment section, tunafurahi sana kusoma kutoka kwako.
Haya.
Okay, tuanze.
Tuanze. Haya.
List amount to be asked for.
Ngoja. Ngoja. Kuna wale hawaelewi, hawajui kitchen party nini?
Oh, kitchen party nini? Ah, kitchen party nini kweli?
Tuanze definition of kitchen party.
Kweli, kweli, kweli. Tupe hiyo definition.
Kitchen party ni kama bridal shower lakini ya Kiswahili ya kifamilia.
Kiswahili.
Ushaelewa?
Hello, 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 hello.
Ma-auntie, mavya, sijui kama mavya wana haendi, ma-auntie, mashangazi, Wajua marafiki, mashangazi peke pia marafiki.
Ah, mavya endi wewe, mavya nitafuata nini? Mashangazi tu, mashangazi, mashangazi mashangingi.
Ehe, hao hao.
Lazima shangazi awe shangingi.
Shangingi lazima awe yajua kuna vitu, yani yeye ni expert.
Yani
Mambo ya nyumbani, mambo ya ndoa. Ushaelewa? Mambo ya udangaji pia. Kuna wale pia wanakuja wanakupatia information kuhusu mambo ya yaitwaje?
Mambo ya ngono.
Ngono kwenye ndoa, yani unaweza
Ndo maana tunasema yule anti ama shangazi akiwa asiwe tu amepoa. Amefika tu pale basi yuko kama ambaye
Mashangazi wa kanisani na madarsa saa nyingine usimuite pale, Kwa sababu waweza patwa na heart attack.
hatutaki. Yuko tu hapo. Watu wakisema haya hicho kidude kitoe alafu nyonya, yeye anasema mambo gani wanaongea watoto?
Mshindiko wa moyo ama waitwaje?
Hatuwataki hao maanti kama hao kwenye ma kitchen party.
Sasa hiyo ndio inaitwa kitchen party. Na sasa saa nyingine, si saa nyingine, huwa kuna pia ikifika mahali zawadi pia watu wanakupatia zawadi pale kwa kitchen party. Vichupi, vipanti, vilingerie, waelewa. Nini tena? Wanaleta nini tofauti tofauti, hata wanaweza kuletea masufuria. Waelewa? Vitu kidogo kidogo pale nyumbani.
Oh, wanaletaga sufuria.
Kwa sababu kitchen party si mambo ya ngono peke yake, waweza pia kufundishwa kupika, mambo ya mapishi, vile wafaa kumwandalia mume wako, vitu kama hivyo. Waweza letewa leso, waelewa? Night dress ile, vinyonyo viko nje vinamulika, waelewa? Mambo ya ndoa yale.
Mimi kwa kitchen party yangu msiniletee masufuria.
Haya basi.
Hivyo vitu
Ashasema Mkamburi.
ukweli hivyo vitu nyinyi vifanyeni kwa harusi. Kitchen party tumekuja pale kuongea maswala ya ndani ya ndoa.
Wataka ngono peke yake na mapishi, ama wajua kupika?
Ndio. Sasa mapishi ya nini?
Mapishi pia wajua basi.
Kama ni kupika ni kupika tu pale, ni kupika kiuno dada, kupika hapa tu, hapa tu, hapa tu.
Ngoja, we nawe mbona uko
Sasa nyinyi ati chukua sijui unga, hiyo mambo mengine tutafanya jikoni. Hapo sisi tumeenda kupika mambo mengine.
waambiwa sasa, wajua wale wazee wengine watakuja wakwambia nini? The way to a man's heart is through his stomach.
Upuzi, tunanunua chakula supermarket siku hizi bana.
Halo.
Hamna mtu ana muda wa kupika.
Ndo hawa kina dada mnataka kuwaoa, ndo hawa watu wa supermarket na mapedicure.
Man to a man's heart. Wanaume wa siku hizi hata nakwambia Faiza, wanaume wa siku hizi wanajipikia.
Wajua kupika wapi?
Mwanamume wa siku hizi hata utaenda kumwambia nakukandia chapati, ukitoa chapati yako iko ngumu kama sakramenti ya Yesu, anasema sasa nini hichi?
Wajua kwenye we nawe sasa wajua,
Mimi najipikia, wewe sasa pika kwingine.
lakini wajua kwenye ndoa saa nyingine jifanye mzala, eh?
Sufuria.
Jifanye mjinga.
Sitaki.
Mambo mengine fanya kidogo kidogo yani, eh?
Sitaki.
Pika pika pale, andaa andaa mambo ya supermarket kila siku, paka lini ndugu?
Oyo, angalia.
Paka lini?
Nyinyi mkiwa na kitchen party, mnataka mletewe masufuria pale kwenye kitchen party ama mnataka mletewe shangazi?
Vize. Non-stick.
Si ngoje, unataka uletewe shangazi, shangingi ama ni auntie ambaye anafunda na anazungumza maswala mpaka yanaeleweka?
Ehe. Haya basi, ushasikia.
Tuambie hapo kwenye comment section.
Ndio hiyo kitchen party. Tuanze maswali.
Nyinyi ndo watu wa ati sufuria.
Si ndio?
Hii takuregesha nazo hizo sufuria. Ni time siku naolewa.
Wasichana siku hizi.
Mkiolewa. Haya.
Kiburi kweli.
Swali la kwanza, least amount to be asked for during contribution katika kitchen party. Least amount.
Contribution ya kuandaa hiyo kitchen party.
Kuandaa hafla. Sasa tuseme wewe ndo unampangia swahiba yako hafla.
Shangazi ama shangazi.
Wewe ndo shangazi na mimi dada, alafu Kenana pale ndo mke mtarajiwa. Tunayo hatuna? Tunayo. We have not.
Ayo.
We have.
Wansheba, wansheba.
Wayo.
Oh.
Sante.
Mwenyewe mrembo kweli.
Haya.
Haya, ehe.
Kwa hiyo huyo ndo mke wetu mtarajiwa.
Aha.
So sisi ambao tunapanga ile hafla tunapaswa tuitishe shilingi ngapi?
Yategemea, mimi naona yategemea ama wafikiria nini?
Na nini?
Kitchen party ya wapi? Ya kule ambayo si big deal. Kuna zile kitchen party uchukuliwa ikapelekwa kwa venue. Ushaelewa? Wakachukua holi ama wakachukua mahali pale beach, wakafanya zile hafla zao. So yategemea. Sasa kama kule nini, mimi naweza ona kwa sababu mimi sipendi watu wengi. Tuseme kama 300,000 hivi.
300,000 za Kitanzania, za Kenya, za Uganda.
Za Kenya bana.
300,000.
Hela kama ni hela, hela ni hela mwanangu. Si yafanywa compound, yafanywa compound kwenye nyumbani.
300,000 kwa kitchen party. Ndio itakuwa na nini hiyo kitchen party ya 300,000?
Basi wewe unkwenda gani?
Ndio maana uletewe masufuria.
Ndo nakungoja.
Haya, wataka 50K.
Pengine hatujaelewana.
Watu ni wangapi?
300,000 unamaanisha kwa umati wote ama mtu binafsi?
Kwa umati wote, si usema ya kupanga hafla.
Hapa tunauliza wewe kama wewe unapaswa ucontribute how much kwenye kile kibaba.
Mimi?
Si tuko maybe sikiza.
Mimi ndo nini?
Sikiza, tuko watu 20.
Haya tuseme ehe.
Tuna kila mmoja pale kwa wale 20.
Ehe.
Ngapi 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 ngapi?
Oya kupanga hiyo nini?
300,000 kweli?
Yes.
Mtu mmoja?
So giving me ngoja.
One person?
No, for the whole thing.
The whole thing.
Yeah.
Hiyo bado iko juu.
Bado iko juu?
Iko juu sana. Kwangu mimi iko juu.
Iko juu sana. Kama especially hakuna venue, iko juu. Iko juu.
300.
Sema 5,000 tano per person.
El per person, eh?
Yeah.
Okay.
Hiyo ni reasonable.
Inaketa nini 5,000? Manake kama mimi niko kwenye hiyo group yako itabidi uniexplain hiyo.
Iko misosi na iko na sare na iko na nini tena? Mimi naweza tusema tu. Kuna nini?
Misosi na sare unatutoza 5,000.
Alafu sasa extra napewa mimi, kwani kitchen party ni nini? Na zawadi juu.
Za bahasha. Okay.
Zawadi kando sasa.
Okay, ukisema hivyo sawa, ukisema hivyo sawa.
Washaelewa?
Mimi naweza kuona kama shilingi ngapi? Tuseme kama 3,000.
Ehe.
Alafu chakula nitasema kila mmoja kama utakuja, kama umejipanga jipange. Ule huko huko unakotoka, ama kama basi twajapiga biriani, twajapiga biri ama ni pilau pale, liwe lile la group sharing.
Uandalie. Ehe. Ehe. Ile la masinia sinia, kila mtu achocha chocha hapo hapo.
Ehe, basi yani tunaingia full uswazi hapa tu. Hapa tu. Alafu zingine manake biharusi ndo anatupeleka pale. Kwa hiyo biharusi apewe kipaumbele.
Kweli.
Kwa hiyo bajeti yangu mimi naweza kusema kama 3,000.
Kweli. Na sare mwavaa ama kila mtu atajinunulia?
Ukiniweka zaidi ya kila mtu no, tuna dera.
Dera kila mtu, lakini la sare.
Dera tu. Dera lintosha.
Ehe.
Wenyewe tufike pale tulizegede. Bas.
Nakuona.
Dera lintosha 3,000. Ukiniweka kwa group ya 5,000 mimi hapo nitazusha.
Haya, mimi nina nyingine. Kungwi iwafaa kuongelea nini?
Haya.
Haya, tumesema mimi nataja masufuria karibu uanze kunitupa hapa.
Sema wewe leso. Wewe sema wewe na leso.
Unirushe hapa kwenye building.
Sema wewe na mambo yako hayo ya sufuria.
Mambo ya mapishi na kwanza mimi wacha tu. Wajua kitchen party ni ya wanawake. Mimi nataka pia wanaume wafanyiwe kitchen party zao, lakini hiyo ni video nyingine. Ushasikia? Ingekuwa wanaume kwa sababu ngoja masha yule kungwi.
You're taking off the topic. Na hapa kuna swali ninauliza mambo ya wanaume.
Ngoja, haya sawa.
Dada focus.
Sawa, ngoja. Mimi ningetaka awe pale huku kungwi akiongea, lakini mimi hiyo ndo point yangu.
Okay.
Lakini aongelelee mambo ya mapishi, sitaki aongelelee mambo ya ngono kwa sababu kila mtu tofauti.
Okay.
Ushaelewa? Mimi experience yangu hey, naijua mwenyewe, sitaki walimu mwanangu.
Unasema wewe mwenyewe mwalimu.
Mimi mwenyewe mwalimu, mimi mwenyewe student. Ushasikia? Tuongea mambo ya ngono saa ngapi?
Wewe mwenyewe teacher.
Mimi mwenyewe teacher bana. Ongea mapishi yako, mambo ya mahusiano, akikasirikia fanya hivi, fanya hivi. Nikitaka mwenyewe nitasikiza, nitaatilia maanani, lakini mambo ya ngono haja kuniambia oh style. Kwanza wewe una miaka mingapi nyanya? Hebu tuanzie hapo. Style za 1960, 2023 hiyo haifanyiki. Ushasikia eh?
Okay.
Watu siku hizi wanafanya gymnastics. Kwa hivyo kungwi wangu akija, tafadhali kuwa na mada, kuwa na timing.
Mapishi.
Kwanza nakwambia dakika 20 tu. Si uanze kuongea huku ukitoka huku kurudi huku, sitaki.
Okay.
Wewe nataka mapishi na maybe mambo yale ya relation, yani mahusiano yale ya kila siku.
Kwa hiyo wataka mapishi tu. Oh, ukikosana ongea hivi.
Wewe kosana hivi hivi. Uweza kupatiana advice yako kwa sababu experience za kila mtu tofauti.
Okay.
Lakini mambo ya ngono personal, very personal. Ushasikia?
Mimi mwanzo sitaki kungwi ambaye hajui anachokizungumzia.
Ehe.
Kitu cha kwanza, don't talk about sijui mwanamume mfanye hivi, usiniambie vitu ambavyo wewe mwenyewe hujavifanya.
Una experience.
Huna experience. Alafu kitu cha pili, sitaki kungwi mimi aje anambie ati sasa mwanamume wako akija leo mbadilishie menu, mpikie pilau, kesho biriani, kesho. Mimi sitaki hivyo vitu, usiniambie kupika hapo. Mimi niambie kama uko juu na unashindwa kufanya ile style ya kuride, nionyeshe njia, do it practically.
Ehe. Ehe.
Maanake kuna kitchen party sisi tushai kwenda ya kulikuwa na Senga Mganda alitupiga lesson yule mama, mamangu mzazi.
Mganda, Wacha.
Yaani anatuambia haya, simama, fanya hivi, peleka hips huku huku, haya kaa hapa. Ukikaa, yani it was very scientific.
Very, very technical.
Ukikaa hivi, ukiingiza sijui kuna mahali hapo kuna kijispot hivi ndo kinapatikana. Nataka mtu kama huyo. Usiniambie tu ati mwanamke usilale tu kifo cha mende basi kimekutosha.
Yani
Shut up. Kama kifo cha mende ndo unapenda basi niache.
general nini information.
Niache. Wewe niambie, ukipiga kifo cha mende hivi ndo kifo cha mende kitakufikisha kileleni. Umenielewa? Ukiambiwa kwamba unataka mbwa alale, ile inaitwa dogi kwa Kiingereza. Inapigwa design hii. Ukiamua she afe juu, hiyo sasa ni hiyo kuride. Yafanywa hii, yafanywa hivi. Tukiamua ni Mariamu ashike ukuta na mikono ieleke chini, hiyo wheelbarrow yafanywa hivi. That's all I want.
Jamani, mtavundana we nawe.
That's all I want.
Jamani.
Tukimaliza hapo ni he, he, wea, he, la, la, la.
Basi jisali zima mambo hayo.
Tuambie. Alafu sasa tufundishwe kudansi. Tukitoka hapo sasa pengine mengine hayo ya mkiteta na mume wako, that advice, no, isiwe boring but general, kwamba usikimbie tu kwenda kujisema mwanamke wewe jisteristeri, lakini kama tunaweza kuchukua kama 35 minutes hivi unatuambia tu mambo ya hapo basi.
Yale boring.
Mengine yote addition, mengine yote sisi kwa harusi ndio mnaambiwa ati sijui ukiteta na mwanamume wako ati ukiingia kwa nyumba muulize utaanza na chakula gani.
Yaani Hiyo kwanza hiyo yaanza na wale wa mama wa kanisa wale.
Naichukia hicho, nachukia hicho kitu sana. Ati sijui ati usimnunie, unajua mwanamume hanuniwi.
Watu wa darsa. Ndio maana watu wa kanisani, mimi si, no offense, yani waweza kualika yoyote ambao wataka, lakini watu wa kanisani wale wameshika dini sana.
Sitaki kusikia baba. Wanakuwa yani
Kwanza haya mambo ya nini ya kifo cha mende na nini. Kuna mambo huwa hawafanyi kwa sababu wanasema kwenye dini haufai kufanya mambo kama hayo. Waelewa kama hiyo mbwa wa kulala sijui nini, hawafanyagi mambo kama hayo. So utanipa advice kama ni sasa.
Sheikh Hafajuu.
Hey!
Mariamu kashikwa miguu mikono chini.
Kiwala kile. Halo.
Hapo wilbaro hiyo yenyewe.
Haya basi.
Haya, so that's what I would want personally.
Okay.
Mengine yote bonus, lakini hicho pia kipaumbele.
Haya.
Haya, wanaume tushafika hapo kwako mama. Wanaume wanafaa kuitwa kwenye kitchen party.
Ni kweli wanafaa kuitwa.
Kwa sababu gani?
Kuwe na section ya wanaume na section ya wanawake kama you want to separate kwa kuzingatia dini. Lakini mimi maoni yangu ni wanaume huwa hawapatiwi hizo. Kambe watu hufikiria yule mwanaume yajua kila kitu.
Yajua na hawajui.
Hawajui lolote bana. Hata mambo ya kifo cha mende na nini wanajifanya wanajua, lakini the only education wamepata ni kwenye mitandao hii.
Hawajui. Waangalia pono.
Sasa. Na pia hiyo mambo ya mahusiano mkipigana na nini, kuna vile lazima waelimishwe. Na wanaume wengine, wanaume ukisikia wakipeana advice wasema nini? Wajua mwanamke apigwi, tuseme kama hiyo, ama mwanamke lazima umpige, ama usianze kupigana na wanawake ovyo ovyo. Yaani wanawake wana mambo yao, usiingilie, ushaelewa? Yaani yote advice zao zote ni avoidance. From a woman's perspective, an older woman kama shangazi vile, kuna ile advice iweza kumpatia mwanaume from perspective ya mwanamke aliyeolewa kwa miaka kadhaa ambayo iweza kuitumia, iweza kumfaidi.
Ya mwanamke.
Mimi naona wanaume lazima waingie wawe kwenye kitchen party kwa, si ndio?
Lazima wawe. Hata pia mimi nakubaliana na wewe, kwa sababu hata wanaume wengi, hata masuala ya ngono, kama mtu anaambiwa this is how you should nyonya the papuchi, hawajui.
Hawajui bana.
Mtu anajidanganya tu ati sijui, oh, you know, mimi nilimpata, sijui nilimfanya, yani walai.
Kwanza wengine wanasema mimi siwezi kwa sababu sipendi inavyokaa.
Wanaume uwaga yenyewe, wanaume mko nje. Yaani nyinyi mkisikia tu mwanamke na kitchen party, nyinyi semeni pia sisi tunatangamana na nyinyi.
Nakwambia tunataka.
Manake mtaweza kupata yani advice zingine nyingi tena nzuri nzuri ziwasaidie.
Pia mweza kuexchange hao makungi wanaume waje waseme hivi na hao waseme hivi.
Waje haswa umpata swahiba, umpata.
Ushaelewa?
Haya, should we bring gifts or not?
Ndio hiyo.
Gifts kwangu mimi ni muhimu sana. Na mimi ni vile nimesema, sitaki masufuria.
Nataka gift gani? Masufuria.
Mimi mwanzo nataka lingerie, nataka vipenti, sexy sexy underwear, nataka bra ambazo zinanitosha, yani ile nikivaa manyonyo yako huku. Nataka yako hapa yani.
Yanaelea elea hivi.
Unatembea hivyo sema, oh baby zimesimama, good.
Buju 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 buju.
Unamshika puju hapo.
Yatokota yani.
Ehe. Nataka lube. Hiyo mwanzo msiko, kama kuna mtu ambaye anasikiza.
Ah, jamani, ngoja.
Wewe lube. Hiyo isikose. Alafu
Kwa nini sikose? Waitumia saa ngapi jamani?
pengine amesafiri.
Yaani usiku mzima.
Pengine amesafiri. Hizo ni zangu just in case aamue kusafiri.
Ah. Ah.
Na toy.
Natoe, uletewe.
Na toy. Mniletee.
Gani ile ambayo ina vibato ama ile
Ile ambayo hata nitakuwa ni mahali tu nafikiria tu nafika nyumbani saa ngapi.
Lakini simshinde ya bwana.
Isimshinde shemeji yenyu.
Kwa sababu competition mwana.
Isimshinde shemeji.
Mimi nakuletea hiyo kumshinda, kwambia Mkamburi you can do better.
Angalau iwe mwafa. Isimshinde shemeji. Isimshinde shemeji. Iwe tu kitu najistiri nayo. Yaani tu shemeji ameondoka, pengine amesafiri, akwenda tafuta geldi. Mimi hapo tu. Mpaka mwisho. Alafu natetema.
Unatetema pale ndani ya nyumba.
Alafu pengine kama kunini?
Mpaka majirani wakuuliza, na yule mkaka akiwa hapa siasikia.
Sasa tusikii. Lakini wewe mpaka dada kunini? Ehe, hizo. Alafu pengine sasa pengine vitabu. I would love maybe a book or two. Na vitu kama lotion, mahashi, sabuni, alafu vile munipatie kama voucher hivi ya kwenda kufanywa mawaxing.
Sabuni sabuni, marashi. Mawaxing na nini.
Watoe hizo nywele zote.
Kweli kweli.
Shemeji yenyu akiingia basi kuko kama airport kipara hapa. Ndio hivyo vitu vyangu requirements. Kwa hiyo muhimu kuleta gifts.
Kama kuku alonyafurwa manini manyoya. Kuna vile vidude.
No, ikifanywa waxing vizuri tu alafu mwenyewe ufanye ile inaitwa vegical. Inafanywa scrubbing. Yaani panakaa hivi.
Mna kazi jamani.
Mwenyewe ana raha. Anasema kama ice cream hivi.
Mna kazi. Mi mwenzangu itabidi ameingia Karura mwanangu.
Every time. Okay, wewe
Unatawanya
anatawanya akitoa.
akitoa toothpick. Mwekeni hapo kwenye hizo zawadi za kitchen party. Anaingia hivi anasema, I have discovered there are gems in this place.
Okay. Kwa hiyo wewe mambo ya waxing na huko.
Okay? Hiyo waxing kidogo kidogo tu. Fanya trimming. Haya, kuna should we invite our in-laws to the kitchen party? Yani mavya, bavya, wifi.
Mavya wifi. Wajefuata nini?
Hujafuata nini?
We koma huko huko. Sikutaki.
Wewe kama nani wewe?
Sikutaki.
Yani alafu kisha aje pale mbele aanze kuongea mambo ya ngono. Hiyo sasa ambayo hii itakuwa very weird, my friend.
Itakuwa weird. Itakuwa very weird. Alafu tena imagine unaongeleshwa mambo ya ngono alafu na tena unajua ni mimi na ndugu yako ndo anaenda kunifokonyoa.
You don't need to know. Kisha utapata mavya wengine anasema, mimi namjua mtoto wangu, mambo hayo hawezi hey, shost.
It's weird.
Nakwambia tu ana adabu kule Uswahilini. Mimi nishakwambia.
Nasema ndio yuapenda hivyo.
Ndio yapenda hivyo. Ala! Akishatilia ile ujue pale pana shida akiamu.
Alafu wamama wenzako wasema hapo hapo.
Hii. Warura. Hii.
Warere warere.
Jamani, a.
Kwa hiyo tunasema no, hatuwataki. Wewe hujatuambia lakini gifts gani? Umesema sufuria tu.
Na hizo hizo lingerie kwanza umeniongezea nyingine hiyo ya waxing na nini, hiyo massage sijui nini, ongeza pale pale ndani.
Wazitaka pia. Okay.
Shasikia haya.
All right. Should we freely discuss our wildest
Sexcapades ama usiseme.
sexcapades ama usiseme?
Yaani kama wewe umekuwa mdangaji ama pia umedanga kwenye ndoa.
Haya.
Unajua watu udanga kwenye ndoa zao.
Ndio kuna hivyo, na pia maybe unaulizwa where is the wildest place umeshai kufokonyolewa. Tuseme tusiseme?
Sisemi. Sasa hiyo mshangazi kwa hapo mwisho washakuita malaya.
Wasema unaye kwenda chukua shangingi.
No. Kwanza akikutajia sijui kifo cha meno uliza hiyo nini hiyo?
Wasema hata sijasikia.
Sijasikia.
Hata sijui. Wajua kifo cha mende?
Sijui.
Sijui.
Okay, wajua Sheikh Khafaju?
Hayo sitambui.
Sijui. Mimi michezo hiyo sijui sana. Alafu mwenyewe angalia chini una haya.
Ati una haya. Kwanza hiyo siku chukua kipepeo mwanangu, fanye fanye hivi. Sema, jamani, unajua mimi msichana wa madrasa ndo na graduate jamani.
Sema sasa sijui. Wanaona tu kope. Sema sasa tukufundishe.
Siwezi.
Kuna settings zingine kama pengine uko na maswahiba zako na unajua maswahiba nyie ndo mambo yenu mmezoea kuongea hivyo vitu. I think it's okay. You can share.
Yeah, lakini watu wa family member wako pale.
Lakini family members kweli. Mambo very mengine mtu anaweza akakujaji vibaya. So kwingine I think it's good to weigh.
Kweli, kweli.
Useme kwamba hichi kitu nitasema, hichi kitu hamnazo, yani sijui.
Kweli, kweli, kwa kweli.
Peleke shule.
Kwa kweli.
Fire wapeleke shule, sinkwisha.
Nkwisha, nkwisha, hayo tu.
Kila kitu kinkwisha. Ni hayo tu kwa sasa.
Haya, kama una mengine ya kuongeza tafadhali kwenye comment section. Ushaifika kitchen party ama ushaifanyiwa kitchen party, muliuliza maswali gani, ulipata gift gani, mambo kama hayo. Ma in-law walikuja ama walikaa kando wakafanya yao huko na mume wao huko, brother yao, kitchen party zao.
Hawakuja.
So yeah.
Na pia maybe gifts zile ambazo ungetaka kuletewa. Na kama pia uko na kisa cha kuchekesha, share with us hapo kwenye comment section. Alafu tutaenda wote sawa. Usisahau kutufuatilia kwenye mitandao yetu yote ya kijamii ni Swahili Dishes Podcast, na tunasema vibe kama lote.
Dishes Podcast. Vibe kama lote.